Mfumo wangu hapa, mke wangu, kuna kitu kidogo kinanichanganya katika akili yangu, kinanivuruga sana. Hivi nataka nikuulize swali moja. Hivi unaridhika kweli na maisha haya ambayo tunaishi, mke wangu?
Hapana, mimi siridhiki na maisha ambayo tunaishi.
Hauridhiki? Kubali hauridhiki. Hiyo sasa, kwa nini kaka yako ana mali nyingi? Kaka ana nyumba kubwa, lakini msaada wowote kutusaidia sisi hatusaidii. Ikiwapo wewe, ikiwa wewe ni dada yake, baba mmoja mama mmoja. Hivi kwa nini?
Kweli mume wangu unalozungumza. Lakini hiyo swala zima la kututia sisi msaada kaka ni maamuzi yake. Hatuwezi mimi na wewe tukawa tunagombana tu kwa sababu fulani kaka mimi hatusaidii msaada. Cha msingi mimi hapo mume wangu ninachokiona na sisi tujipange tupate vya kwetu, tusitegemee msaada. Na wala tusipoteze muda mimi na wewe kujadili hilo. Cha msingi mimi na wewe tukusanye nguvu zetu na sisi tuwe na mafanikio kama walioyapata wao.
Sawa, nimekuelewa. Ila kimtazamo wa kwangu mimi, ikiwapo wewe kama ni dada yake, ile swala nashindwa kuelewa. Ila itaeleweka.
Mume wangu. Mume wangu. Eleweka.
Kwangu mama Dada. Unafurahiaje maisha ya wakati huu kwa hapa tuliopo kulingana na mazingira ya nyumba yetu na ukikumbuka miaka miwili ya nyuma iliyopita?
Sema kweli mume wangu nzuri sana. Hali tuliyokuwa nayo zamani tofauti na sasa hivi.
Lazima tumshukuru Mungu, kumshukuru ni Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio aliyesababisha maisha haya.
Tunamshukuru wote.
Sio na wasiwasi na masuala.
Wasiwasi lazima mwanangu sijamuona kipindi kirefu.
Sio na wasiwasi. Ah, mke wangu bwana. Hilo si la kubaisha wewe. Yala mtoto wa kiume.
Eh?
Inawezekana kuna nini akapita kwa marafiki zake. Si unajua chuoni tena lazima anakuwa na marafiki na nini. Sasa
Darasa amekwenda mpaka leo hajafika hapa. Harufu kama ya dala.
ni nani aliyesikia? Na wasiwasi na masuala.
Huyo.
Ah.
Wow.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za
Naam.
Shikamoo baba.
chuo?
Ma, vipi hali sasa hivi?
Ah, safi kabisa.
Nimekumisi, yani tumekumisi.
Nimekumisi kabisa mwanangu.
Sasa hivi tunamaliza hata mchele wenyewe hujamalizika kuchagua. Tunachagua chagua mchele hapa.
Wewe mtamu sana huu.
Na ndo mama yako amekuandalia kabisa.
Baba, mama. Ngoja nifike kwanza.
Haya, fika ndani.
Haya basi nenda kapumzike. Hamna shida.
Haya.
Karibu sana mwanangu. Ah, mwanangu Dala, uchoki kusoma. Kila wakati unasoma tu. Eh?
Kuna kazi kidogo naimalizia.
Ndio.
Kazi gani hiyo mwanangu? Hebu kaa kwanza, hebu tulia kwanza, tuliza peni kwanza. Kuna maneno mawili matatu nataka kukwambia. Sikilize baba.
Mke wangu mama Dazi na mwanangu Dazi, nimewaita hapa, kuna kitu kidogo nataka nimueleze mwanetu kwa ajili ya kumpa usia.
Mume wangu. Sawa.
Mwanangu, sisi wazazi wako unatukuta hapa, tupo katika maisha haya ambayo wewe sasa hivi unaendea. Mwanangu, unaona sasa hivi unaelekea katika maisha ya kujitegemea. Upo chuoni na muda si mrefu mwezi ujao tunaendelea kumaliza chuo. Tutizame sisi wazazi wako, hali zetu kwa kipindi kingi cha nyuma umepata kukiona. Kipato chetu kilikuwa cha chini kidogo, lakini tulikuwa tunajifunga mkanda wazazi wako, na yote haya katika kutafuta kipato halali. Sasa mwanetu, nimeamua leo tukupe wasia wa kuweza kuyaishi maisha yanayokujia. Mimi na mama yako kwa muda mrefu tumeishi maisha ya hali ya chini kidogo, na wewe mwenyewe ukiwa unaona, lakini kwa upamoja wetu na kufunga mkanda tumefikia maisha ambayo kwa sasa unayaona. Lakini haya yote tujitahidi katika kufanya kazi ambazo zenye kipato halali. Ninakusihi sana mwanangu, Usiwe mwenye kuyapata mambo ambayo yataendelea kuwa na kipato haramu. Tunakusomesha uweze kumaliza shule ili uweze kupata kazi ambayo itakupatia kipato chenye uhalali kwenye maisha yako.
Shukrani sana mzazi wangu kwa wasia mzuri kama huu. Asante sana baba. Asante sana. Asante sana mama.
Sasa
Shukrani sana. Nimefurahi.
lakini kuna kitu kimoja mwanangu. Katika maisha duniani uishi na watu vizuri. Cheka na mkubwa, cheka na mdogo, cheka na mwanamume, cheka na mwanamke. Wewe utajikuta uko katika raha kabisa. Hata sisi wazazi wako tutakapopotea, basi wewe utajikuta bado kama una mama, kama una baba, maisha yako mazuri tu.
Umesikia wasia aliyokuambia mama?
Mganga, shida yangu moja tu.
Sema, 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 sema nakusikia kijana. Sema kijana.
Mganga, nimekuja kuna shemeji yangu ana mali nyingi sana, alafu ana roho mbaya. Naitaka ile mali nimiliki.
Sawa sawa. Tatizo lako nimeliona na linawezekana. Sababu sisi ndio waganga. Na mimi uganga huu wa kurithi nilikuwa sitaki kabisa mimi masuala haya. Lakini nimeona ili niwasaidie ndugu zangu ndio nashiriki. Swala lako linawezekana na nitakufanyia haraka haraka. Sawa? Tufanikishe. Hapo njia ya kupata mali hiyo kumuua tu shemeji yako.
Sawa, kwa vile naitaka ile mali nimiliki, nipo tayari kwa hilo.
Sina tabu mimi, uwaga sina. Kuchelewa chelewa mambo yangu mimi haraka haraka. Nimekupake dawa. Pata ujasiri. Kamuue huyo. Hii tena unakuwa huna huruma. Siwe na huruma hata kidogo. Sasa tunakupeleka.
Bwana mwongeaji mzuri sana. Rafiki yangu wewe.
Sawa.
Sawa bwana, eh? Ndio bwana.
Naam, kama tulivyoongea. Eh? Sisi hapa majirani na tupo muda mrefu. Eh? Kama unavyotambua tulikotokea mpaka tunazipata mali hizi ukubwani, mpaka tunapata mali zetu. Mzangu na kibanda kizuri na mimi na kibanda kizuri. Lakini mimi na mtoto huyu mmoja. Lakini kuna leo, kuna kesho. Leo nipo, kesho sipo. Sasa jirani yangu, takapokuwa sipo, kijana wangu huyu niangalizie, isiwe tena sisi wenyewe tumeishi katika maisha yenye utulivu, yenye kuelewana. Leo mtoto akawa ameenda vibaya, ukaogopa kumrudisha. Lazima kwa hiyo lazima nikueleze jirani wangu wewe.
Mimi nimekuelewa saiba yangu, rafiki yangu, jirani yangu, ndugu yangu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Nimekuelewa vizuri sana bwana.
Sawa sawa.
Kwa usia wako, kwanza usia Mwenyezi Mungu ameuzungumzia sana.
Sawa sawa.
Usia dawa,
Sawa sawa.
lakini shilingi inageuka.
Ndio.
Hili ulilozungumzia linaweza likakuangukia wewe au likaniangukia mimi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mimi vile vile unilelee wangu, udugu upo kuanzia duniani.
Hamna shida. Sawa sawa. Mpaka ahera.
Ndio, inawezekana bwana.
Hilo haliwezekani, wanawake wanageuka kwa shilingi bwana.
Haya bwana.
Unajua nini mwanangu? Maisha yako mimi yashanipiga.
Au sio?
Maisha yani mabovu, kishenzi, maisha magumu.
Eh.
Mimi nishachoka maisha haya.
Sema nini mwanangu? Unazingua mwanangu.
Sasa mimi nazingua nini?
Afu unajua nini mwanangu? Yaani kwamba huyu kazi kufanya hataki.
Ndio tatizo lako hilo mwanangu.
Yaani akaa hapa kijiweni mida yote.
Mwanangu.
Kwa mwanangu unapoteza.
Oya akili, akili, nigongee mwanangu.
Ngoja nicheke ile kenyewe kilibaki kidogo tu nusu. Kile kenyewe si unajua kilibaki vichache tu.
Oya angalia angalia.
Kisha kuchoma mwanangu. Sema nini? Mnyama huyu mbidi msikilizie sana.
Nyama kweli au?
Eh.
Wine sio siri. Alikuwa anajitahidi sana darasani, lakini hatua alofikia hapana.
Yaani mimi nashangaa sana, sijui kimemkuta nini
Yaani mimi nashindwa hata kuelewa kilichomkuta.
hivi. Mbona alikuwa ni mtu mzuri tu darasani, anaongoza vizuri, na kwa nini kawa vile?
Shangaa.
Nakubaliana naye sana. Sasa kuna jambo la kuliongeza, mimi naliongeza kwamba mtaani kwetu si ndio kuna matukio mengi, inabidi tuongeze ulinzi, ushirikisho, au sio jamani?
Mimi bora niondoke shamba.
Kazi yetu inabidi tujilinde. Umeona? Yule mtu ni anatisha sana hapa kijijini.
Hivi umeacha kabisa wewe kuvuta bangi?
Ya, bangi mbona mimi nimeachana kitambo.
Ni kweli. Hadi afya yako pia naiona imerudi.
Bangi yaani ndio kama umri wa kwetu sisi ni sio kitu cha muhimu sana. Yaani kinatupoteza tu katika maisha. Sasa hivi yani makamutu kama sisi mtu unadili na kusoma tu.
Umeona eh?
Kwa wadau wasema kama mambo ya bangi tumetoa SIMBAULANGA mtaani hapa mmeyapata au vipi?
Ah.
Kweli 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 kweli, mabaya sana, ni machafu, yani naweza kusema yanatia
Hata sikia. Unajua hapa kijijini kwetu SIMBAULANGA kawa mtu wa ajabu. Unalielewa hilo?
anataka kumdhulumu watu,
Yaani mtu wa ajabu wa ajabu wa ajabu.
tamaa tatizo.
Ana tamaa yule kijana.
Okay, sasa basi mimi kwa sasa hivi nilichoamua, kwa sasa hivi nataka nikaishi katika ile nyumba.
Sawa, lakini mbona mapema sana bosi?
Hapana, sio mapema, kwa sababu tumefanya mauaji yale yote kwa sababu ya kutaka ile nafasi.
Sawa bosi, lakini kama alivyosema hapo mheshimiwa, ni mapema sana. Je, mtazamo wa jamii utakuangaliaje wewe pale endapo utakapohamia?
Huu sio muda ambao wa kutazama masuala ya jamii na nini. Tambueni kwamba tumefanya ile kazi ya mauaji kwa sababu ya kuitaka ile nafasi. Kwa hiyo tumeshaipata, sina tena muda wa kujipoteza.
Bosi, umesema kwamba ndo naumia pale nyumba hapo, sio?
Ndio.
Unaponaje kazi zetu? Unatufaa?
Pako fresh.
Madai unasemaje?
Ya, tuko pamoja.
Nichukue fursa hii kuongea na wewe ukiwa kama baba. Ni vyema zaidi wewe na auntie mje muishi
Hilo ni sawa. Sema sasa unajua mimi na shangazi yako tumeshakuzoea pale.
hapa. Uncle, mazoea hayawezi yakakufanya wewe ushindwe kutoka kule kuja kuishi hapa. Sina mama. Hebu angalia mandhari jinsi ilivyo, eh? Nyumba kubwa kama hii. Kweli yangu anaishi mwenyewe?
Kweli kabisa.
Si kweli? Yeah. Kwa hiyo vizuri, lakini hilo ni kubwa ambalo nimekuitia. Na mimi ni naelekea ndani kidogo. Kuna movie mimi namalizia hapa ndani.
Okay, sawa, naenda kamalizia.
Naenda kumalizia movie. Yeah. Basi ni hilo tu ambalo nimekuitia.
Sawa.
Uncle.